AD Plus Baba Johnny Adam Mchomvu, inakuwaje?
Niambie bro. Mambo vipi? Poa sana.
Kama kwanza tumefurahishwa sana kuona wewe pia ni sehemu ya waliofikiri kwamba mnahitaji kuwepo hapa kwenye siku kubwa ya washikaji kwenye industry, washikaji kwenye maana ya familia ya burudani Tanzania, BILLNASS pamoja na NANDY. Binafsi vijana wameingia kwenye maisha ya ndoa. Uko proud kiasi gani kwa vijana kama hawa ambao mmekuwa mkiwasupport katika safari yao ya utafutaji?
Yeah, really true. Hii ni kwa mara ya kwanza mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania inafanya kitu kama hii. Ishai kutokea ya Gardner na Lady Jaydee, lakini Gardner alikuwa ni presenter. Lakini kwa hii wote ni wasanii, mmoja na rap, mwingine anaimba. Kwa hiyo unaona hii ni achievement kubwa ya mziki wa Bongo Flava, so I have to be around here sababu game ya Bongo Flava jinsi nimeilea imekuwa mpaka ambapo imefikia, so I'm so proud for this one.
Na kingine ambacho nimevutiwa nacho, kuna dress code zao hapa, lakini wewe umeamua unyuke nyeupe tu.
Yeah. Ah, hii ni all white everything, you know what I mean? Yani hii ni nyeupe, hii ni kiroho safi yani. Yeah, nimeona dress code of course zile rangi zote ninazo, lakini sijataka kuonekana kama nimetaka kuwa tu mwenyewe kama hivi.
Katika kusapoti kuishi na BILLNASS, kufanya mnayoyafanya katika tasnia, uliwahi kuwaza kwamba BILLNASS katika umri huu afanye maamuzi kama ambayo ameyafanya sasa hivi?
Ah, kila kitu kina right time. Kwa hiyo kama ni mpenzi wake wamependana tayari, anko wetu anakuja pale, iko blessed, nafikiri ni kitu poa. Anko wetu akija akiwa tayari wako ndani ya ndoa, so iko so blessed, yeah.
Sawa bana Adam bana, natamani sana kuisikia hii kwa sababu ya kilichofanyika kimekuwa kikubwa kitaifa. Nikatamani kusikia kama pia kama kijana imekupa kama pressure kwamba okay, I think na mimi nahitaji kufanya kitu kama hiki.
Na mimi yani wewe unataka kufanya kama hivyo lini mwanangu?
Wewe sasa
Umeshamuandaa? Amejiandaa?
kwa upande wako ikoje?
Ah, akiwa tayari tutamaliza ama.
Lakini wewe uko tayari?
Yeah, I mean, I'm ready. I'm ready since I was born. I was born ready. Yeah.
Sawa bana Adam bana, wewe unafanya vitu vingi, lakini pia katika upande wa sanaa tunatamani sana kusikia bana zile kazi kopo, pengine tuone soon unaachia kazi
Ah, nimetoa ngoma mwaka juzi na mwaka jana kila tarehe 16 yani, au sio? Kwa muda wa miezi 12 mara mbili ni ngoma 24 hizo. Hizo ni nyingi sana ambazo mnazidi mngependa kuendelea kuenjoy kuzisikiliza. Mawe yako studio nayo Home Records kwa na rekodi tu mangoma kila siku. Hapa nyewe kabla sijaja nimeproduce kitu kingine, najifurahia mwenyewe nikijisikiliza kazi nafanya, au sio? Pia shout out kwa wale ambao wana support na vitu kama vile Senkondo, the album is on the way coming. Yeah.
cha album na iko chini ya utayarishaji wa studio yako mwenyewe,
Yes, I. Of course, Chomvu Inc ndo ambayo inafanya hiyo kazi.
lakini chini ya Mchomvu Inc ndo pia podcast inatayarishwa chini ya kama unaachia game ya utangazaji tulivyokuzoea, unakwenda kwingine ambako hatujakuzoea zaidi.
Hapana, yote ni presenting, yote ni microphone check 1 2. Kwa hiyo yani yote inahusiana na mambo haya haya. Kwa hiyo na wahoji ma entertainer kujua siri zao, malengo yao, au sio, malengo na vitu kama vile, lakini kwa ndani zaidi. Ndio maana tumeamua kufanya podcast tukipiga vitu nini, mtu awe free na vitu kama vile.
Yes, nimeuliza hivyo kwa maana nilihisi pengine unataka kufanya maamuzi tuanze kukuona kwingine, kwamba uache utangazaji uingie kwenye biashara yako ya podcast rasmi,
Eh? Ah, sasa ile pia si ni kutangaza, hiyo pia ni presenting. Kwa hiyo ni kitu kile kile.
kwa maana kuiaga familia ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, kuanzisha familia nyingine.
Hapana, Adams Apple Creative Agency ni kampuni ambayo inadili na mambo ya kubuni matangazo na vitu kama vile. Hiyo iko bado, niko mjengoni nafanya mambo yangu, au sio? Kwa hiyo kuwa na podcast pia hainizuii kuwa Clouds kuendelea kupresent Double XL na kurun vipindi vingine na kuwa behind ya mambo ambayo yanafanyika mjengoni.
Johnny vipi? Kwa sababu nayo ni brand ambayo iko mjini, iko sokoni na ilikuwa inafanya vitu. Johnny brand kama brand, soon pengine inaachia kitu, ama una lolote la kusema juu ya hilo?
Johnny ilikuwa ni ngoma ina miaka kama 14 since nimeiachia mpaka leo, na ilikuwa ina product zake, t-shirts, nini nini nini. Johnny zilishaenda na sasa hivi tuko kwenye episode nyingine, ile ilishapita, lakini as a product, sababu Johnny ni character ya mtoto, nafikiria pia kutengeneza mambo ya animations, katuni, Kwa ajili ya kueducate my kids na vitu kama vile.
Kwenye process ya kuja kwenye mambo na animation umefikia wapi sasa? Kwa sababu ukisema hivi kuna watoto ambao wanamfahamu Johnny kwa maana ya character, wanatamani kupata burudani na elimu kupitia hiyo character.
Hapo ni kudeal na wataalamu ambao wanajua kufanya animation. Kibongobongo sio kivile, hawako kiivo. Kwa hiyo sasa hivi niko katika searching kutafuta wale wakali wa kufanya animation. Kama huko, please holla at your boy, na kuhitaji sana na nina kazi na wewe.